Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Elizabeth Njau na karibu. Moshi, Kilimanjaro. Shule tano za sekondari zilizopo Himo wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro zimeondokana na changamoto ya ukosefu wa madawati ya wanafunzi mara baada ya benki ya NMB kutoa mchango wa madawati yapatayo 300 pamoja na mabati 293 ambapo imegharimu shilingi milioni 40 hadi kukamilika kwa vifaa hivyo. Mkurugenzi wa wateja na huduma za serikali NMB Alfred Yeshayo amesema lengo ni kuunga mkono maendeleo ya sekta ya elimu hususan kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakishindwa kusoma kutokana na ukosefu wa madawati pamoja na ukosefu wa mabati ya kujenga madarasa. Naye mkuu wa wilaya Moshi Saidi Mtanda amewasihi wananchi pamoja na wadau wa elimu kuiga mfano wa kutoka katika taasisi hiyo katika kutoa mchango na kujenga taifa kwa kuendeleza sekta ya elimu katika kutoa misaada mbalimbali ikiwemo ukarabati wa majengo ya shule ambayo yameonekana kuchakaa. Dodoma. Wakina mama wa kata ya Mbalawa wameshauriwa kuhudhuria katika vituo vya kutolea huduma za afya mapema pindi wanapojihisi wajawazito chini ya miezi 4 ili waweze kupata huduma za afya kwa wakati. Kauli hiyo imetolewa na afisa muuguzi kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma, Situ Muhunzi, alipokuwa akijibu maswali ya wananchi wa mtaa wa Kawawa katika mkutano wa hadhara uliofanyika mtaani hapo. Momba, Songwe. Wafugaji hapa nchini wametakiwa kumiliki maeneo kwa njia halali na kuhakikisha yanaendelezwa ili kwa pamoja kuweza kupatikana malisho katika maeneo hayo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki wakati alipofanya mikutano na wananchi wa vijiji vya Kapele, Ikana, Mpapa na Samang'ombe wilayani Momba mkoani Songwe alipokuwa kwenye ziara yake ya kikazi. Aidha, Waziri Ndaki amesema halmashauri zote hapa nchini zinatakiwa kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji na malisho hasa ya mifugo ambayo yatalindwa kisheria na kukabidhiwa kwa wafugaji. Dar es Salaam, Tanzania. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara ametoa wito kwa vijana kusoma mafunzo ya ubaharia ili kuunga mkono juhudi za serikali kufikia malengo yake, hususani ya kupanua wigo wa ajira kupitia kazi za kitaalamu pamoja na umahiri. Hayo yamezungumzwa jijini Dar es Salaam na naibu waziri huyo katika ziara yake ya kikazi katika chuo cha bahari. Amebainisha taasisi hiyo ni muhimu kwa nchi zetu ambapo kwa sasa imeendelea kutambulika nchi jirani za Kenya, Malawi, Namibia, Zambia, Kongo, Uganda, Rwanda, Burundi, Eritrea na Komoro, ambapo raia wake wamekuwa wakitumia chuo hicho kupata mafunzo mbalimbali katika sekta ya bahari na ubaharia. Tukiwepo bado jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji na afisa mtendaji mkuu wa Chama cha Waajiri Tanzania Bi Zuena Ndomba amesema mwajiri na mfanyakazi wanapaswa kuwa marafiki ili mambo yaende. Amesema mwajiri na mfanyakazi wanapaswa kuheshimiana na kupendana ili kuweka usawa katika hali ya maisha wanayoyaishi. Mwanza. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewataka viongozi na watumishi wa umma kuwajibika kikamilifu katika kutatua kero na changamoto zinazowakabili wananchi. Mheshimiwa Mchengerwa amesema Watanzania wapo zaidi ya milioni 60 na kwa kila mmoja anatamani kufanya kazi serikalini lakini hawajapata nafasi hiyo, hivyo ni vyema waliobahatika kupata nafasi kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Na katika habari za kimataifa tuiangazie Afrika ya Kaskazini. Sudan Kusini. Makundi ya kutetea haki za vyombo vya habari nchini Sudan Kusini yamelaani matamshi ya mbunge anayesimamia kamati ya habari ambaye alisema vyombo vya habari vinaweza kufutiwa leseni. Hatua hiyo itafuata ikiwa vimeripoti kuhusu matumizi ya bunge ikiwemo mishahara wa bunge bila idhini kutoka kwa spika wa bunge. Pauli Yohane Bonjo, mwenyekiti wa kamati ya habari, amesema wanahabari wanaweza kushtakiwa iwapo watatofautiana na kuweza kutofuata utaratibu wa kuripoti juu ya shughuli za kifedha za bunge. Na huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari nyingine kwa ufupi usiache kusikiliza ifikapo saa 10 jioni. Endelea kusikiliza Kili FM Radio. Mimi ni Elizabeth Njau.
Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Kili FM.